Mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Mzalendo Foundation Hamisi Mgeja ameshauri serikali kupitia vyombo vya habari kuhusu kuwekeza katika kilimo na kuiomba serikali ichukue hatua za haraka kuweka mikakati madhubuti katika sekta ya kilimo.
Tuzungumze kidogo kuhusu mapinduzi ya kilimo. Tuombe serikali itangaze kilimo kama ni, tuweke mkakati wa kimapinduzi ili tuwekeze vizuri kule. Hii nchi yetu kama Tanzania, kuzungumzia habari ya njaa au umaskini, kwa kweli saa ingine kuna matatizo ya kujitakia tu. Tanzania bila kuwa na njaa inawezekana kabisa. Tanzania kuwa na uchumi wake wa kuondokana na kuhitaji misaada ya nje, kuwa na bajeti yetu kama nchi inawezekana kabisa, hasa katika kupitia sekta ya kilimo. Swala hili la kilimo ni swala ambalo nchi kama nchi Mwenyezi Mungu ametujalia neema nyingi sana. Utaona tunayo maziwa makubwa, kwa mfano ziwa Tanganyika, alafu ziwa Victoria na maziwa mengine madogo madogo. Unaweza kukuta kuna ziwa Magadi, ziwa Natron, ziwa Eyasi na ziwa Jipe. Lakini utakuta tunayo mito mikubwa. Kuna mto Ruaha kule, mto Ruaha, mto Ugara, mto Ruiche na mto Ruvuma. Lakini ukija kwenye mabonde makubwa utakuta kuna bonde la mto Kilombero, kuna mto na bonde, kuna bonde la mto Malagarasi, kuna bonde la mto Kagera, kuna bonde la mto Rufiji, kuna bonde la mto Ruaha, kuna mto na mabonde. Lakini kuna mabwawa pia, bwawa la Nyumba ya Mungu, bwawa la Mtera, bwawa la Nyerere na bwawa la Kidatu. Sasa ukiongezea bonde moja, bahati nzuri labda hamjui, hapa Kahama tuna bonde la Ziwa Victoria, linatoka Ziwa Victoria linakuja paka Igundu pale. Acha mito mingine midogo midogo, mto Manonga, mto Simiyu na mengine. Sasa kwa nini tunakuwa na tatizo la njaa? Hili linahitaji tufanye mapinduzi makubwa. Na ushauri ambao labda nitaka nitumie nafasi hii kama mkulima, mimi mwenyewe ni mkulima, tena sio mkulima mdogo, ni mkulima mkubwa, kwamba lazima tunapozungumzia mapinduzi ya kilimo lazima tuinvest technology kwa watu, kwenye akili, tuwekeze akili technology ya kilimo. Tuondokane na wataalamu wa kilimo, tuje tupate wakulima wataalamu. Sijui mnanielewa? Tupate wakulima wataalamu. Wenzetu nchi kama Misri, kama Israeli, ukienda huku wapi Malaysia, Singapore, wameinvest kwa watu wao technology kwenye vichwa vyao. Sasa mimi nitaka kuomba tu serikali pamoja na kazi nzuri inayofanya, kuna mabadiliko makubwa chini ya serikali ya awamu ya sita tumeona, tunaona jinsi budget wanavyoitenga kwa ajili ya sekta ya kilimo. Sasa niombe serikali, baadhi ya shule za kata zibadilishwe ziwe na mchepuo wa kilimo. Hatuwezi tukawa na mashule mengi tu ya sekondari halafu tunasomesha watu huku tunajua tuna tatizo kubwa sana la ajira. Ni sawasawa na unaenda kuzalisha wahasibu Au unaenda wakati huku mitaani kuna maelfu na matani ya wahasibu hawana kazi, hawana ajira. Sasa kwa nini uendelee kupeleka bidhaa ambayo ukiipeleka sokoni haina soko? Sasa tunayo fursa maeneo kama ya kilimo, maeneo kama ya ufugaji, maeneo kama ya uvuvi. Sekta hizi bado zinaweza zikatoa ajira kubwa kabisa, lakini tunahitaji tuwekeze kwenye akili, tufanye mapinduzi ya kilimo. Nchi hii ina asili ya uchumi wake. Uchumi wa nchi hii tangia huko nyuma, wote mnakumbuka, tulikuwa tukizalisha katani kwa wingi sana, tulikuwa tunazalisha mpira, tunapata viwanda vya jenotaya, tulikuwa tunazalisha chai, tunazalisha kahawa, tunazalisha tumbaku, tunazalisha pamba na mazao mbalimbali. Hii nchi hii. Sasa leo tusipokipa kipaumbele kilimo, kizazi kinaongezeka. Na hiki kilimo mimi naona kwamba ndio kitaendelea kudumu kutuzalishia uchumi wa nchi. Leo tukitegemea, kwa mfano tunategemea madini. Tumeona madini yanaweza kaisha, tukabaki na mashimo, tukabaki na mashimo. Tumeona kwa mfano mgodi wa Buzwagi huu, tumebaki na mashimo. Imechukuliwa nani, wamezalisha, wametuachia mashimo. Tumeona kule Tulawaka tumebakiza mashimo. Tumeona kule Nzega wapi ilikuwa Luswe, tumebakiza mashimo. Kwa hiyo na migodi mingine inaweza ikaisha, watu wakavuna ikaisha, lakini kitakachobaki kusaidia nchi hii ni sekta ya kilimo. Kwa hiyo kilimo kinaiomba serikali ya awamu ya sita, na imani sikivu itakuwa imenisikia kama mkulima, mdau wa kilimo, iwekeze sana kwenye swala la kilimo.
Pia MGEJA amezungumzia suala la kushuka kwa mazao ya kibiashara kama vile pamba na akabainisha kinachosababisha zao hilo kukosa thamani.
Lakini jingine nitaka kuzungumzia kuhusu kuporomoka kwa bei ya mazao duniani. Hasa kuna dudu moja linaitwa soko la dunia. Lakini ukitaka kuwaona hao wa soko wa dunia huwaoni. Kwa mfano leo zao la pamba. Zao la pamba limeshuka bei sana. Mpaka nasikia iko 1060, mwaka jana ilikuwa imepanda. Na hapa hatuna sababu ya kumtafuta mchawi. Ni soko la dunia, ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa serikali, nje ya uwezo wa wafanyabiashara. Dudu linaitwa soko la dunia, zimu hili. Mimi nimefanya kazi kwenye sekta ya pamba muda mrefu. Najua kwamba hapa katikati kuna mamidomeni wengi sana. Pamba yetu inachukuliwa, inapelekwa Pakistan, inapelekwa India, inaenda kutengenezwa kule, ikitoka kule inagongwa muhuri kwamba hii imetoka India, imetoka, lakini kisingizio soko la dunia.
Akihitimisha mazungumzo na vyombo vya habari, MGEJA ameiomba serikali ichukue hatua mbadala, hasa kujenga kiwanda kikubwa cha pamba ili wakulima wanufaike na zao hilo.
Sasa nilikuwa naiomba serikali hasa kwenye sekta hii ya pamba, ni vizuri tukaweka kiwanda kimoja kikubwa cha kimkakati, badala ya kuuza linti nje, tuipe thamani ndani ya nchi, tuache kuuza marobota nje. Niombe sana, kwa sababu leo miaka 60 tunazungumza kuhusu masuala ya mkulima hasa katika zao la pamba.
Kila tulikuwa na ushirika, tukasema ushirika huu na matatizo na matatizo tuuondoe, tuongezee soko huria, likaja soko huria, lakini mabadiliko ya kumsaidia mkulima wa zao la pamba bado. Sasa naiomba serikali kwa heshima kabisa kwamba tujenge kiwanda kimoja kikubwa cha kimkakati ili pamba yote inayoweza kununuliwa hapa Tanzania kwa wakulima ichakatwe kupewa thamani kama wanavyofanya labda kwenye korosho na maeneo mengine. Tuyape thamani mazao yetu badala ya kuuza malighafi nje. Pamba inaweza kabisa kwenda kwenye shilingi 2000, 3000 mpaka 5000 pamba. Kama shati moja hili ukienda Ulaya unalikuta linauzwa labda 300,000, na ukilipima kwenye kilo halifiki kilo moja. Leo ukienda kwenye nyuzi tu hizi za nini hizi ukinunua, nenda kapime, ukiipima ile wanauzaje shilingi
Cotton huu kadogo kanauzwa shilingi 1500. Yaani walichofanya ni kutoa mbegu tu mle ndani na kuweka ka pakiti ka karatasi.
Umeona? Sasa ukizijumlisha hizo kazipime zile inauzwa 6,000 mpaka 10,000. Sasa haya ukizijumlisha hizo uto tu nani tupamba huko kwenye farmers huko unaweza ukakuta kilo moja tunaenda mpaka 20. Sasa chukua kumi kumi mara 20, 20,000. Alafu pamba unampa mkulima shilingi 1,060. Sasa hili ndio maana kasema hatutafuti mchawi. Ni mambo ambayo kuna hili dude zimwi linaitwa soko la dunia. Sasa mbona parachichi haina soko la dunia? Mbona dengu haina soko la dunia? Mbona mpunga hauna soko la dunia? Ila limebaki kwenye pamba.
Nikiripoti kutoka Kahama, mimi ni Jonas Rafael wa Mohab TV.